Kabisa. Nishawahi kukwambia ni siku moja kwamba manuva sio vita. Na mimi ndo msemo wangu mkubwa huu.
Manuva
sio vita. Unajua vita ina mambo yake na manuva ina mambo yake. Unajua manuva bwana, yani watu wakamii sana. Lakini vita sikuna jambo, watu wataka kitu. Kwa kila mtu akuja na silaha zake yani.
Anatoa zote.
Mwanzo mwisho. Tunafahamu vizuri bwana. Afu je, manuva ndio wanatenganisha maji na mafuta vijitenge, manuva. Nini vita, sio manuva. Sasa muda mrefu mwalimu alikuwa analalamikia sehemu ya mbele. Alisema bwana hii timu, sababu yeye hakuwepo wakati timu inasajiliwa. Kwa hivyo kuja aliridhishwa na upande wa kuanzia nyuma, aliridhishwa mpaka eneo la kati, akasema timu iko very strong. Ila kutoka sasa katikati sasa kwenda eneo la mbele ndio kuna mtihani. Ndio mwalimu akasema mimi naona kama kuna mtihani hapa, naomba kama ni ongezewe mchezaji. Sasa viongozi wakaona mwalimu bwana tutampa tena usiku wa manane.
wakati wameshajikamilisha.
Bwana, jambo linakuwa gumu kwa upande wetu, sababu kwanza mpaka sasa hivi watu tuko nao hatuwezi na kupunguza mtu na kuongeza mtu, kwa sababu wa watu kwanza wanatakiwa kupunguzwa hapa, fedha zao ni nyingi. Maana mshindo mtu bidi mpe mshindo wake wa mwaka mzima akale pension, unajua ile.
wa kutosha,
Hasa msingi atakufanya hapa, futa subira. Jeshi tuende nalo mpaka dirisha dogo, tutakuongezea chuma kingine. Mwalimu sijui tena manuva. Kwenye manuva huko nasikia 2 1 3 ngapi hapo na sio kesi.
Akashtuka.
Nitakwenda nalo. Sasa baada ya vita sasa. Ndio vita ikaanza. Mwalimu kaangalia silaha za wapinzani. Maana kila akicheki silaha za wapinzani, akicheki silaha za sababu kuna mwalimu akamba jamani sikizeni. Mkitaka mpaka dirisha dogo, matokeo nitakayopata msinilaumu.
Yaani kashajitoa mapema.
Yani position nitakayokaa msinilaumu. Kwa striker hizi mpaka dirisha dogo. Hapa lazima tufanye maamuzi magumu. Fedha itumike. Kuna wakati bora upoteze lakini ili upate. Hii ni biashara. Football ni biashara. Kuna faida na hasara. Ukisema kama muda wote unaangalia tu hasara tu hasara tu, hutopata faida. Muda mwingine upate hasara ili upate faida. Ndipo watu wameamua kuingia sasa mzigoni ili kuleta chuma kingine, kwa sababu mwalimu tena mboyo susa yake tena sio kususa tu. Unajua tena watu wa nje mpaka Machos Band and JD.
Sasa
Wewe kikao nakwambia hapa Jide Machos Band.
Bwana wewe. Kwenye kikao
Sasa hiki chuma kinakuja kumweka nani benchi?
Yeye unajua kuna ile wao anachotaka aongezewe tu.
Alafu mengine yatajisort.
Hao waliangalia kwamba yani hajaridhishwa, yani kwamba hawampi matumaini kwamba anaweza kaondoka nao wao moja kwa moja mpaka kwa kile wanachokitaka wao. Kwa hapa bora niletee mtu mwingine. Shofa mzuri ambaye na hakika anaweza, ndio watu wakaselect wakaenda sehemu ambayo wameona ni sahihi, chuma ndio kinaniliwa. Lakini sasa kwenye makatwaji sasa kuna watu hao ndio wametolewa Kafara.
kafara.
Mmoja striker, mmoja ndio mzuia. Mzuia nyavu.
Alafu unajua mwalimu alishawahi kusema kwamba mpaka wawili, mmoja au wawili.
Sasa hapo sasa hapo wanaangalia hapo nani mwenye mpunga mwepesi ndio anaweza kumalizana naye.
Kwa mwenye mrefu inabidi atulie.
Macho mawili, mpunga mwepesi ama ambaye mazungumzo yake yataeleweka vizuri. Kuna wengine wabishi jua.
Hataki kuondoka.
Wengine kama majini yakishaingia kwenye mwili wa mwanadamu.
Kama nini?
Hata uchinje mbuzi alitoki. Nakwambia mibishi.